Kwanza wakatufukuza kwa sababu tunalia, tunalita kifo kijijini kwao. Tukahamishwa, tukaenda mji mwingine. Mji mwingine nao wakakaa tena yale yale makundi, wakakaa wakatuchimba sana. Wafukuzeni hao watu wanalia sana, wataleta vifo hapa kijijini, fukuza, fukuza, fukuza. Wakakubaliana, tukafukuzwa, tukaenda kijiji kingine, tukaenda kupanga mbali kama kule tulikoenda jana Zambia huko mbali sana, tumewacha mji kama huko huko. Tukaenda tukapata kanyumba ka ajabu ajabu, yaani kachafu kama nini, yaani basi. Wakasema alafu wakae huko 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 huko, wasiwe wanakuja huko, wakae huko huko. Tukakaa polini huko, wakituona wasema wale wale wale. Tulipewa majina yote, lakini majina yalikuwa mazuri. Mimi niliitwa nafanya kazi ya usalama wa taifa. Sema mtu anaamka anatembea tembea tu ameshika Biblia, jioni anakula vizuri. Hawa watu wanakuja tu kama watu wa usalama wa taifa tu hawa. Wanakuja kupeleleza peleleza hapa mji wetu. Hao unafikiri hao wanajifanya ni wahubiri, hakuna kitu hawa. Hao wanacheza na serikali. Serikali inaleta hata vichaa. Hiyo nayo ni heshima. Hata kama ni kichaa, heshima. Angalau wasituguse sana. Tukafanya kazi kwa dhiki. Na mimi mpaka leo huwa nakumbuka, nasema kweli Mungu alimwambia Elia kwamba nitakulisha. Mungu alitufanyia muujiza, unatembea unapata maharage, unatembea unapewa sukari, unatembea unapewa unga wa ngano, unapewa Blue Band, unapewa mafuta, unarudi umebebelea tu. Mchungaji, nenda na mafuta haya, peleka nyumbani mkale. Mama akikaa, oho, kesi. Mafuta. Wengine tunaishi hapa kwa shida, wewe unaishi unakula tu vizuri. Kunguru anaamuliwa kuleta mchele, kunguru anaamuliwa kuleta hiki, kunguru analeta mafuta ya kupika, mafuta nini, maisha mazuri. Huwa nawaambia hata pale kanisani kwangu, nawaambia leo naweza nikala vya ajabu ajabu, si kama mwaka 85, 86. Yaani kunguru alinitunza sasa hivi. Yaani unatembea unapewa hela, unatembea unapewa hii. Ukishapata kundi, wanasema ana kundi, ana kanisa, kanisa tamjali. Roho Mtakatifu atatuombea kwa kuugua. Roho Mtakatifu atatusaidia. Walidhania ya kwamba pamoja na kutufukuza ndio tutakimbia. Bado kazi ikabaki pale pale. Yaani ndivyo Mungu amemchokoza zaidi. Wakikufukuza ndio Mungu amemchokozwa. Anaunda mbinu za kufanya kazi. Wakaona kazi inaendelea. Tulipopeleka maombi ya kuomba uwanja wa kanisa, mahali wanaenda kutupa, wanatupa mahali ambapo wanaamini uchawi ndipo unakopitia. Kwamba radi inapigaga inapita hapa. Hapa, wapeni hapo. Waje wapigwe radi mara moja. Wakashangaa mwaka wa kwanza radi haipiti. Mwaka wa pili radi haipiti. Mwisho wake akasema hawa ni wachawi zaidi ya wachawi wengine. Mbona wao hawapigwi? Utasikia vijijini huko, oh, radi ilishuka ikapiga ng'ombe kadhaa zimekufa. Radi ilipiga mji wa fulani ikaungua. Wapi imepiga imeunguza. Lakini kwa mteule tunaishi tu. Tunanena kwa lugha. Wachawi wanajaribu, nawaambia mtakufa tu. Hapa ni mwisho. Huwa halijaribiwi hili jiwe. Wanawapanga mtihani pale kanisani. Naambia hivi, unaweza kuwa jasiri kuhubiri, lakini mtihani unao wa kuhubiri, wa kushuhudia, kumshuhudia baba mkwe wako habari njema za Yesu, kumshuhudia mama mkwe wako habari njema za Yesu. Hawa ni watu wana Zao. Unahitaji uwe na hekima ya kuwahubiri, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kuhubiri kwa mdomo au unaweza kuhubiri kwa matendo. Wakasema, kwa kweli mwanangu, naona maisha yako ni mazuri. Matendo yako yanamweleza kwamba wewe ni mzuri, umeokoka, unampenda Yesu. Haya, unaweza kumhubiri mama mkwe, baba mkwe, lakini mtihani unaofuatia ni kumuongoza sala ya toba. Yaani uanze kumwambia nifuatishe maneno hayo baba, sema maneno haya, sema kwa sauti. Yaani utakuwa na kigugumizi. Unasema yaani mchungaji angetokea anisaidia muongoze sala ya toba, yaani hii kazi ngumu. Na yeye anasema niombee mwanangu, niombee, nasikia vibaya, niombee. Na baadaye pepo lilipuke, pepo lipande na kulipuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Saa yako ndiyo hiyo, mama mkwe, baba mkwe huyo, au mama mkwe, au wewe ndio mkamwana wake mkubwa au mdogo, ndio imekutokea sasa. Wale wote wanasema wewe ndio mchawi, umeleta mambo ambayo hatuyajui, na ndio sasa upambane, pepo zitoke. Kila mmoja anasema huyu si wa kawaida, huyu si wa kawaida, si wa kawaida. Miaka ya nyuma tuliona mabibi harusi wanakemea pepo huko kwetu. Pepo zimemwaga mtu, anavuta shela vizuri, anaivuta vizuri, anakemea pepo. Siku za leo maridadi umeingia, atakemea pepo. Amerembesha vizuri, amevaa shela vizuri, ameivuta vizuri, pepo limembwaga pale, ataacha kunyatia, akemee pepo. Ni kazi ngumu, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya kazi wakati usiodhania. Ukashangaa pepo zinatokeza, pa anatengeneza nguo, kemea pepo, pepo inatoka. Pepo likisha kutoka, mnaanza kusema kwa kweli tumemwona Bwana. Bwana amejitukuza, Bwana ametenda, pepo ametoroka na pepo amepiga yowe, mtu yule amefunguliwa. Watu wanaanza kuona kwamba una nguvu isiyo kuwa ya kawaida. Wako wengine wanatoka nyumbani hawana ujasiri wa kushuhudia jirani zao. Kwa nini hana ujasiri wa kushuhudia nyumbani kwao? Hana ujasiri wa kushuhudia nyumbani kwa sababu wakati mwingine ni matendo aliyonayo. Toto mwenyewe unatukana, unasema ni mbwa. Si nini nini mbwa. Mwingine aliwahi kutukanaga, si akasema hivyo nikiwepo. Mimi huwa ni mwongeaji sana nikiamua kuongea. Yaani mimi huwa yani mdomo wangu uko aina yake. Yaani mtu akiongea maneno ya ajabu, yani ninamdakia hapo hapo. Nikamwambia pole sana mama. Aliposema mtoto si ni mbwa mbwa nini nini, nikamwambia pole sana mama. Ukabeba mimba miezi 9 ukazaa mbwa. Na wewe duniani umo unajitahidi kuzaa. Nini baba unaniambia? Si umesema mtoto wako ni mbwa? Wengine wazaga wanadamu, wewe ukazaa mbwa. Mama, badili kauli yako hapo. Sema nilizaa mtoto mzuri. Usiseme mbwa. Unajua mtoto ameniuzi. Na wewe hukuuzi wazazi wako. Na uliwauzi hivyo hivyo, hawajakuita mbwa ndio ukaolewa. Sasa ugomvi hapo, maana yake ugomvi nimeununua mimi. Wa mtoto ameachana nao, amerudi kwangu mimi. Mimi sasa ndio tupambane. Sasa lazima nitamhubiri habari njema. Na kesho na kesho kutwa hatamwita tena mbwa. Atasema kwa kweli Mungu alinipa mtoto. Na hayo ndio matukio Wanasema ai, kama mbinguni tutakutanaga, tutakutana, lakini maneno hayo hayatamfanya yeye aokoke kuja hapa. Tunahitaji, Biblia inasema, tujae maneno matamu yaliyojaa Roho Mtakatifu, hata watu watutamani waone ni tunaweza kuwa ni watu wa faida kwao. Amen. Tuonekane watu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa milele, unastahili kuabudiwa,
Unastahili, unastahili, kuabudiwa,
unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa milele.
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa,
Pakiwepo na mtu yeyote anataka maombi asubuhi hii ya leo, naomba sogea mbele ya madhabahu hii tukuombee kwa jina la Yesu.
unastahili,
Kama upo unahitaji Bwana kujaze Roho Mtakatifu, sogea mbele ya madhabahu hii tukuombee kwa jina la Yesu.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Ili kuabudiwa au kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili Nani kama wewe?
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo. Tunalibariki Mungu jina lako lenye uweza na mamlaka. Asante kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Asante kwa ajili ya wanao mahali hapa. Asante kwa ajili ya watoto wako mahali hapa. Ninawasogeza mbele zako Bwana asubuhi ya leo. Ninawaleta mbele zako Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na nguvu zote za kuzimu, na nguvu zote za mashetani, na nguvu zote za mapepo, na nguvu zote za nyamkela, na nguvu zote za yule adui, nguvu zote za mateso, ni aina zote za mateso ninaziapisha kwa jina la Yesu. Bwana mfungue, umpe uzima na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana nauliza uzima, Bwana nauliza uzima katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa na maradhi ya aina zote, nguvu zote za magonjwa, nguvu zote za mateso, nguvu zote za maradhi, nguvu zote za adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako awe mzima sasa, kutoka utosini mpaka uwayoni wa miguu yake, awe mzima katika jina la Yesu. Bwana mfungue, Bwana mponye, Bwana mpe uzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nauliza uzima, nauliza uzima, nauliza uponyaji wako. Bwana mfungue, Bwana mponye, Bwana mpe afya, Bwana mpe nguvu, Bwana mtembelee, Bwana mpe weza kuskana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nauliza uzima, nauliza uzima wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Uzima, nauliza uponyaji wako Bwana, ukafungue mateso, magonjwa ya aina zote vikatoweke.
Unastahili kuabudu, unastahili.
Bwana ukafungue, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaendelea jioni.